Kwa mwaka 2020 22 23 halmashauri inatarajia kutumia jumla ya bilioni 41 milioni 228 884,757 na senti 87. Katika fedha hizi matumizi ya kawaida ni bilioni 5.8, ambapo katika matumizi haya ya kawaida mapato kutokana na vyanzo vyetu vya ndani yatachangia bilioni 3 milioni 55 442 na 200 na senti 44. Ruzuku ya serikali kuu katika matumizi ya kawaida yatachangia bilioni 2 milioni 785 767 elfu 449 senti 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, mishahara kwa ujumla itatumia bilioni 28 milioni 98 14,832 na miradi ya maendeleo itatumia shilingi bilioni 7 milioni 289 660 225 senti 65. Katika fedha hizi za miradi ya maendeleo, mapato ya ndani yatachangia bilioni 1 milioni 914 628 133 na senti 63.
Ndugu zangu, mkutano huu ni mkutano maalum wa bajeti ya mwaka 2022 2023. Jana tumefanya mapitio ya bajeti tulionayo sasa. Ninaamini bajeti hii itakidhi kwa namna ambavyo imepita kwenye mikono mingi, lakini wataalamu wetu pia wameitengeneza kwa kuzingatia mambo mbalimbali ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ilionadiwa na kutengeneza serikali hii. Kwa hiyo yale yote yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi yameingia kwenye bajeti hii. Lakini wamezingatia pia dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Lakini pia imezingatia malengo endelevu ya Millennium. Lakini masuala mtambuko yako, masuala ya ukimwi, utunzaji wa mazingira, tawala bora na masuala mengine mbalimbali. Lakini pia imezingatia maagizo na ahadi za viongozi mbalimbali. Nina imani haya yote tukiyajumlisha, ikiwepo kero au mapendekezo yaliyotoka chini kwa jamii, nina imani itakuwa ni bajeti bora inayokidhi na kukata kiu ya wananchi. Kwa sababu hii basi, ninaamini kwa marekebisho tuliyofanya, bajeti hii itakuwa nzuri na itatekelezeka chini ya usimamizi wetu.
Tuongeze juhudi za kukusanya mapato yetu ya ndani, usimamizi wetu kwa karibu kabisa chini ya mkurugenzi, ili ifike mahala tutimize lengo na yale ambayo tumeyakusudia na ambayo tumepitisha kitabu hichi yaweze kufanyika kwa wepesi na kwa urahisi zaidi. Na hatuwezi kufanya kama hatuna ushirikiano. Lazima tushirikiane, tuungane kwa pamoja ili manispaa yetu iweze kwenda.
Niombe kwa sababu tulishachakata kwa undani, tumepitia kwa undani, alafu tumeanzia kwenye kata zetu kwamba tulikuwa na vikao vyetu kwenye kata, tumeona kila kitu kimeainishwa na kimeingizwa kwenye bajeti hii. Niombe sana kwamba bajeti hii katika makusanyo yetu ya ndani ni kwamba usimamizi mzuri kama alioanza nao mkurugenzi uendelee ili kusudi tuweze kuvuka malengo. Isiwe inafika mahali tunasema kwamba tunarudi kureview. Hii tuisimamie kwa pamoja, wataalamu pamoja na sisi madiwani, kuhimiza zile taasisi au nani zile ambazo tumezikusudia kukusanya, makusanyo yao mazuri ili bajeti yetu iweze kupita. Lakini wanapokwenda kule kwenye bajeti waisimamie vizuri, isije ikafika mahali vile vitu ambavyo tumeviainisha vikawa vimepunguzwa wakati watakapokwenda kuitetea bajeti yetu ya halmashauri. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia ambaye siku ya leo ni siku yake ya kuzaliwa. Mama huyu amefanya mambo makubwa sana. Mama huyu ametupatia hela za uviko karibu milioni 840. Hizi hela hizi zimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunapata madarasa ya kutosha na pia tunapata madawati ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi hii niombe sasa baraza lako likubali kupitisha bajeti hii iende ikatetewe na hatimaye irudi tuweze kuifanyia kazi. Lakini mbali na kupitisha, niombe, nilishawishi baraza hili tuweze kumwimbia mama wimbo kidogo baada ya kupitisha, tumpongeze kwa siku ya leo kwa sababu mama huyu anafanya kazi sana.